Moses Mohamed, habari za asubuhi. Tupo imara. Naona ulikuwa ukifuatilia mjadala huu kuhusiana na ujenzi wa bwawa kubwa la uzalishaji wa umeme pale Ethiopia, bwawa ambalo sasa limezua mzozo kati ya mataifa matatu, Sudani, Ethiopia yenyewe pamoja na Misri. Mazungumzo ambayo yameshindwa kufikia mwafaka, mazungumzo yaliyosimamiwa na Rais wa Afrika Kusini ambaye ndio mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais Cyril Ramaphosa, ambayo sasa hatujui hatima yake nini. Nini kinachoendelea? Daudi hapa ametupitisha katika masuala kadhaa na kutoa fikira zake na mtizamo wake nini ambacho kinachoendelea. Unafikiri una nini hasa kuhusiana na hili ambalo tumelijadili hapa kuhusiana na matumizi ya mto Nile?
Kwanza ningependa kufahamu kutoka kwake Daudi, licha ya ufafanuzi mkubwa na mzuri aliokuwa akiutoa, nataka kufahamu, je, Daudi, kuna mchango wowote wa